Wa Mbali TV. Siku ya leo niko na viongozi hawa, natumaini wenyewe wataweza kujitambulisha majina moja kwa moja ukawafahamu, na huduma zao kiujumla wataweza kueleza kwamba sasa wenyewe hawa majina yao na huduma yao ni ipi. Kwa natumaini tutaweza kuwafahamu, maana moja kwa moja tumeonana nao, nadhani watakuwa na maelezo ya kuweza kuongea. Karibu kiongozi wangu.
Shukran ndugu mwandishi, mimi naitwa Carlos, ni mganga mfawidhi wa zahanati ya jirani hapo inaitwa zahanati ya Utengule, na tuko kwenye huduma za mkoba tembezi kwa ajili ya kutoa chanjo ya uviko 19.
Ndio.
Kwa hiyo tunakutana na makundi mbalimbali mtaani, tunawapa elimu kuhusiana na uviko 19. Endapo wataridhia na maelezo yetu, basi tuweze kuwachanja.
Mimi nashukuru.
Ndio.
Mimi nashukuru kwa sababu ni jambo zuri sana. Kwanza mimi napenda niwakaribishe katika jimbo letu ili kiujumla, katika jimbo letu ile la Mbeya vijijini.
Ndio. Sawa
Napenda kuwakaribisha sana kwa dhati na najisikia raha sana kuwaona.
sawa.
Kwa sababu ni moja ya kuweza kutujali ndugu zenu sasa kiujumla jamii nzima.
Sawa sawa.
Kitu cha kwanza ambacho huwa tunakutana nacho sana huko mtaani au na nini, ambazo michango inakuwa mingi sana ya kuweza kuuliza maswali tunakutana nao. Moja kabisa, watu wanakuwa na hofu labda kwa sababu moja ambayo inaweza ikawa inajitokeza. Kuna maswali kadhaa kama mawili tu ambayo mimi huwa naona nayo sana. Kuna wengine wanasema ukichanja hii chanjo tena unaweza ukapata tena huo ugonjwa tena, kwa sababu unaweza kuupata tena. Sasa swali la kwanza ni hilo, na swali la pili ni kwamba kuna sehemu ambayo unasaini kwamba wewe kwamba utakapokuwa umeshatimiza sasa ukashapata ile chanjo na kusaini kile kitabu cha kwamba wewe tayari ni mpata chanjo sasa, kwamba haitahusika tena serikali na kuhusu chochote ambacho kinaweza ikajitokeza kwa ajili yako, labda madhara au faida. Sasa sijajua, lakini nakutana na hizo changamoto. Samahani mheshimiwa kwa hili jambo, labda unaweza ukatutafsiria kwa kidogo, kwa maana sasa wewe ndio muhusika mwenyewe. Unaweza ukawaambia hata jamii kiujumla kwamba sasa ili waweze kuelewa kiupana na hususa katika jimbo letu ili la Mbeya vijijini, kiukweli sisi tuseme tu tupo tayari kuisikiliza serikali yetu na kuwasikiliza nyie sasa mnaotoa huduma za kiafya za afya kiujumla, sisi tupo tayari.
Okay. Nashukuru kwa maswali yako mazuri, ni maswali mazuri kwa sababu yatatusaidia sisi pia kuwajibu na wengine ambao pengine wana maswali kama hayo na yanawapa changamoto sana maswali hayo kupata chanjo. Nianze na swali lako la pili kwamba umesema kwa nini ni chanjo wakati naweza kupata tena, si ndio?
Ndio.
Ni swali zuri, ni swali technical sana na ni swali ambalo kwa kweli nikilijibu kwa mtu ambaye atanisikiliza vizuri, nadhani majibu yake yataridhisha na anaweza akaendelea kupata chanjo kama kweli sababu ilikuwa ni hiyo. Kwa nini unaambiwa uchanje ili hali unaweza pia kupata maambukizi, si ndio? Ukichanjwa chanjo ya uviko 19, uwezekano wako wa kupata maambukizi upo, lakini maambukizi utakayopata hayawezi kufanana na mtu ambaye hana chanjo. Kwa maana gani? Sasa hivi ukipewa chanjo ya uviko 19 inakukinga na itakusababisha endapo yale maambukizi yataingia mwilini hutoweza kulazwa, na hata kama utalazwa hutaweza kuwekewa ile mashine ya kupumulia. Kwa hiyo itakuongezea uwezo wa kupambana na maambukizi ya virusi vya corona. Kwa hiyo hata kama utapata virusi vya corona, unaweza ukaendelea na shughuli zako kama kawaida, ukitofautisha na mtu ambaye hajapata.
Hakuchanja.
Kwa hiyo kwa Kiingereza wanasema huwezi kupata hospitalization na huwezi kufikia katika critical stage ya haya maambukizi endapo utapata chanjo. Lakini pia hata tukiangalia chanjo nyingine, kuna chanjo ambazo unapewa lakini bado still maambukizi unapata, lakini yale maambukizi hayawezi kuwa kama mtu ambaye hajachanja.
Hajachanja.
Kwa lengo la serikali ni kusaidia mwili wako iboost ile kinga yako ulionayo iweze kupambana na maambukizi. Kwa hata ukipata, kuna tofauti kubwa sana ya mtu ambaye amechanja na mtu ambaye hajachanja.
Chanja.
Mtu ambaye hajachanja anaweza akalazwa, akaenda akawekewa mashine ya kupumulia na pengine tukampoteza. Lakini wewe uliyechanja utapata mafua ya kawaida, hutafikia ile hatua kwamba sasa anashindwa kupumua. Umenielewa? Hilo ni swali lako la kwanza. Lakini swali lako la pili, umeuliza swali kwamba kwa nini tuna ile form, si ndio?
Ndio.
Unajua taratibu za kiserikali ni taratibu ambazo zinahitaji documentation. Unanielewa? Serikali imeweka utaratibu kwenye kila jambo, kila jambo linapita kwenye document. Umenielewa? Hizi chanjo tunazoletewa ni chanjo za gharama sana. Hata kama tumepewa msaada, hata kama zimekuwaje, lakini still ni za gharama. Huwezi ukachukua tu wewe ukachanja afu ukamwacha mtu aondoke. Umenielewa? Lakini kwa nini mtu anajazishwa fomu? Hata kama hiyo fomu ipo, si ndio?
Ndio.
Anajazishwa. Kwa nini anajazishwa? Taratibu za kidaktari, za kitabibu zinataka procedure hasa mpya hizi na zile hata zile zamani ambazo kidogo zinaweza zikawa na outcome yoyote, angalau mtu awe documented, Alafu apewe consent. Sasa consent ziko za aina nyingi. Consent ni ile ridhaa. Kuna ridhaa ya kuandika, kuna ridhaa ya kuzungumza kwamba bwana nimeridhia. Unanielewa?
Ndio.
Lakini hakuna dawa duniani isiyo na madhara madogo madogo au maudhi madogo madogo. Kuna hizi sindano za kawaida za UTI sijui nini. Kuna mtu mwingine akichoma anapata hata reaction, lakini sio kwamba atakufa. Sasa kwa sababu mtu mmoja akapata madhara, kweli tuache hiyo dawa? Katika watu milioni 10 labda wamechoma sindano, mmoja labda amevimba kidogo, kwa hiyo ile dawa tuiache sasa watu wengine milioni 999,000 wasichanje?
Ndio.
Sio kweli.
Hapana, inakuwa sio.
Tunaangalia kwamba kama, ndio maana tuna rekodi ili kama kutatokea shida yoyote tujue hiyo shida tunaiface vipi. Lakini pia hata wewe tukikuchanja sasa hivi hatutakuruhusu uondoke. Tutakaa na wewe angalau dakika 10 15, tutakuangalia. Umenielewa? Kama kuna reaction yoyote, japo hatutegemei, kwa sababu toka wameanza kuchanja washachanja watu zaidi ya 400,000.
Salama.
Kila siku serikali inatupa update, si ndio?
Ndio.
Zaidi ya watu 400,000. Hivi kweli ingekuwa ina madhara? Kwa jinsi Tanzania tunavyojijua wazee wa kuposti vitu mtandaoni, ungeacha kuambiwa kuna mtu ameganda damu?
Kweli kabisa.
Si wameshachanja watu 400,000? Umeshasikia kelele huko kuna mtu bwana amechanjwa chanjo ameganda damu.
Hapana.
Sasa katika watu 400,000 kwa nini iwe wewe?
Ni kweli.
Pia naomba niongezee hapa.
Ndio, na mama msikilize kidogo.
Pia kwenye chanjo kuandika maandishi haya, tunapoenda kwenye operation lazima uandike.
Ndio. Ni utaratibu.
Huwezi ukapewa operation bila kuandika.
Ndio.
Kama unafanyia operation huko Meta, huko Rufaa, huko wapi sijui Ifisi, wanakufanyia surgery aina yoyote, lazima saini kwamba mimi niko tayari kutibiwa kwa namna hii, acha mlichane.
Lazima Ndio.
Ni hiari yako wewe, sio mtu mwingine anayekusainia.
Ile ni fomu ya ridhaa, umenielewa?
Ni fomu yako ya halali.
Sio kwamba eti ile inakulinda wewe na inatulinda sisi.
Mimi nafanyia operation na chana, nikibaki na kovu, kama sitaki kubaki na kovu nitafanya nini?
Umenielewa? Ukija ukamdai nataka mnirudishie, atafanyaje?
Kwa nini mmenichana kovu? Nitafanya nini? Si lazima uonyeshe ulipoandika.
Ndio.
Ndio sababu hiyo.
Umenielewa? Lakini sio kwamba eti serikali inataka watu wachanje wakipata madhara iwatelekeze. Hivi serikali ina roho ngumu kiasi hicho?
Ni kitu ambacho
Kwani serikali tunavyozungumza hao wanaochanja si wana ndugu zao?
ndio.
Mama Samia si kachanja?
Ndio.
Mawaziri si wamechanja?
Wote.
Umesikia kuna yeyote anayelalamika kwamba, au umesikia kuna waziri amekufa baada ya kuchanja? Sasa kwamba mama atasema sasa jamani chanjeni alafu yeye asichanje, haiwezekani.
Nyie kufeni.
Sawa.
Unielewa?
Mimi nimekuelewa.
Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho Watanzania tunatakiwa sasa hivi tukifanyie kazi ni chanjo. Kwa sababu hayo madhara tuna miezi mimi nadhani na siku tarehe 3 natimiza miezi miwili toka nimechanja. Si unaniona?
Ndio.
Tarehe 3, ile tarehe 3 ilivyoanza mimi nilichoma. Hivi ninavyoongea na wewe tarehe 3 inayokuja natimiza miezi hiyo.
Miwili.
Niko vizuri, siumwi, sijapata reaction yoyote, niko safi kabisa. Na mama huyu hapa amechanja juzi Jumamosi juzi.
Mchana Jumamosi.
Kachanja yuko safi. Na yeye mwenyewe alikuwa ni muoga muoga kwenye hilo swala, lakini sasa hivi angalia yuko vizuri.
Mimi nilikuwa mwoga.
Kwa sasa ndugu mwandishi, kwa maelezo hayo, kwa sababu maswali yako yalikuwa mawili, naamini umeridhika na maelezo.
Mimi kwa kweli nimelizika, labda tu kama kuna jambo lingine, maana sio mimi tu au sio yule tu ambaye labda anatuona hapa, maana tuko mbele, tuko hadharani kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Natumaini kuna watu ambao wanatusikiliza hapa. Labda sasa kuna jambo lingine ambalo wanaweza kalipata hata watu wengine ambalo unaweza kuongezea tofauti na hilo.
Okay, cha msingi tu chanjo ni salama, sawa? Chanjo haina shida. So far haina shida kwa sababu mtu anayesema wanasema wataalamu, no research no right to say, you no right to speak. Hujafanya research, huna mamlaka ya kuongea lolote, si ndio?
Ndio.
So far hii miezi miwili ni research tosha. Statistics zinaongea, watu wamechoma, hakuna adverse reaction iliyomtokea mtu kwamba labda ameganda damu. Hizo ni what hearsays watu wanazungumza mtaani, umenielewa? Lakini hakuna mtu atakayekuja na conclusion kwamba watu 400,000 kuganda damu, watu waganda damu mpaka sasa usisikie kelele za Watanzania. Kwa hivi tunavyoongea, chanjo ni salama, haina shida yoyote. Na ni kweli kulitokea mambo, tatizo ni mambo ya mitandaoni. Wewe ni mwandishi unafahamu, mitandaoni yanazungumzwa yaliyoko positive na yaliyoko negative.
Ndio. Yote.
Mtu mwingine akitaka kuwa apate milestone, yani akuze labda online TV yake, akuze brand yake, si unaona hata kwenye YouTube anaweka habari ya uongo afu content iliyoko ndani tofauti. Taarifa ni hii, ameenda kuweka hii, si ndio? Kwa hiyo ukweli unabaki pale pale kwamba chanjo serikali haina nia, kwa sababu kama ingekuwa ina nia kuua watu, kwa nini ianze na watumishi wa afya?
Ndio.
Kwamba inataka iwe madaktari na manesi wote sasa wabaki wanasheria, wabaki nani, atakayemtibu mwenzie nani?
Kweli kabisa.
Haiwezekani. Kwa hiyo viongozi wetu Wamejiridhisha kwamba chanjo iko salama, na ndio maana walichukua muda kidogo, imeidhinishwa sasa hivi inachomwa dunia nzima. Lakini pia cha ushahidi zaidi, unaona wenzetu Ulaya sasa hivi viwanja vina, wewe si unafuatilia, viwanja vinajaa. Kwa nini vinajaa?
Naona saizi tayari.
Unasikia tena wakitoa trend watu wamekufa sio 24,000 wamekufa, hausikii. Kwa sababu gani? Wenzetu wako full vaccinated, wana kinga na wanaendelea na mambo yao kama kawaida. Kwa hiyo na sisi sasa ifike hatua tuwe na maswali. Maswali ni mazuri kwa sababu yanamtoa mtu ile hofu, si ndio?
Ndio.
Na anapata confidence kwamba sasa nipate chanjo. Kwa hiyo muuliza maswali yako mawili. Naamini nimekujibu na naamini umeridhika. Na kama umeridhika sasa ili
Nimeridhika.